Wanasiasa wanasifika kwa kurushiana cheche za maneno kwenye majukwaa, ila katika eneo la Pwani msamiati wa leso hutumiwa kuwapasha wapinzani. Mwanahabari wetu Tobias Chanji amezungumza na baadhi ya kina mama katika kaunti ya Kwale kuhusu ni kwa nini mtu akatazama jina au maandishi kabla ya kununua leso.
Muungwana akivuliwa huchutama, ila si kwa kina mama hawa ambao kisasi lazima, ila si kwa vitendo bali kwa maandishi. Ukiwadadisi sana watakujuza hivi, pweza kamwambia ngisi yasiyokuhusu si yadadisi. Mara nyingi leso hutumiwa kama vazi na haswa wakati wa kazi za jikoni. Wengine wakatumia kuwabebea watoto migongoni, na wengi wakatumia kama kitambaa hiki cha meza chenye maandishi kijiji kidogo wa sabasi kibao. Ukiringa sana wahenga wenye maleso watakukumbusha hivi, hujawa umekuwa, ukiwa itakuwaje? Ukizidi watasema wachemshe wasiokujua, hapa kwangu utapoa. Akina mama hawa wanaeleza baadhi ya maandishi ambayo wameyapenda haswa wanapochagua leso.
Kama leso yangu inasema wachemshe wao kwangu, wachemshe wao wasiokujua.
Mimi nikienda dukani kuchagua leso, huwa nachagua leso kama ni nzuri, huwa nachagua jina pamoja na uzuri wake.
Kuna nyingine yako meweka chini ya mto ya wenzio wachezea mdundiko.
Maandishi haya wanasema yanawalenga wale wote wanaowaonea kijicho au waliokosana. Msamiati huu vile vile umewalenga waume wao ambao wanashiriki mipango ya kando, ila wanaogopa kuwaambia paruanja wasije wakachapwa.
Na kuna watu fulani hivi ilikuwa akinifuatilia katika maisha yangu, ndio nikaamua kununua leso hiyo.
Kwa mfano mimi niko na bwanangu, alafu bwanangu anatoka toka nje, unaona? Sasa yule mwanamke kule kando huwa anamwambia usijisumbue, hata unamwambia huyu bwana, hata ukienda kwa yule mimi siwezi ondoka kwako, kwa sababu mwenyewe nakujua vile ulivyo, tutabanana hapo hapo na tutakula na yeye sahani moja.
Hata kama anatongoza na ile leso, ule msemo umenipendeza, unafatana na yule bwanangu anatoka na bibi mwingine nje, ndio navaa na yeye akisoma achomeke kwa roho yake. Ukimwambia direct kwa nyumba ambaye atakupiga. Ogopa mangumi.
Nikinunua leso huwa najipitisha yule ambao niliteta naye kwa sababu anione asikie kuumia.
Sijui kama zinabadilika, lakini mimi huwa navaa akisoma yeye mwenyewe jibu analipata.
Ubunifu wa misamiati ya maleso ukizidi, tunatarajia kuwa wanasiasa pia watabuni maandishi kama vile wewe unakula nyama na mimi na meza mate. Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.